Kama unazungumzia hospitali zilikuwa zinajengwa, vituo vya afya vilikuwa vinajengwa, bado vinajengwa. Yaani kwenye kipindi hiki kati ya mwezi wa 7 hadi sasa hivi tunaposema, kwa mfano, mkurugenzi umezungumzia kupokea fedha kwa ajili ya kituo cha afya kipya nje ya vile vilivyokuwepo ambavyo vinaendelea kukamilika cha Mwakakati, lakini tulikuwa tumepokea fedha pia kwa ajili ya Msangano. Kwa hiyo kwenye wilaya hii tulipokea fedha kwa ajili ya Msangano kituo cha afya. Tumepokea fedha nyingine milioni 500 kwa ajili ya kituo cha afya Mkulwe wilaya ya Momba. Kutoka mwezi wa 7 mpaka saizi tena vituo vingine vya afya vingapi? Kwani mambo gani hayafanyiki sasa? Anaweza kuongea mtu aliyejificha huko asiyejua. Tunaojua kama tutaamua kudanganya, tunadanganya tu kwa malengo yaliyojificha, lakini kazi inafanyika vizuri, tena vizuri zaidi. Huo ndio ukweli. Yaani tamani kujinyonga jinyonge, lakini huo ndio nini? Huo ndio ukweli. Na kama mimi mwakilishi wa rais kwa sasa niliyoko hapa Momba sitasema haya, nitakuwa msaliti. Kwa sababu haya yanafanyika na yanafanyika. Hawa wakipokea fedha, mimi naziona, wananipa taarifa, zinakaa kwao wao watekeleze, ili wakiharibu niwe na nafasi ya kuuliza. Na hii serikali iko vizuri sana. Wewe ambaye umekupa jukumu la kuuliza, kupiga piga, wewe hupewi fedha, anapewa fedha huyu atekeleze. Na kwa kweli kwa Momba mnatekeleza vizuri sana. Nduma mnafanya vizuri, hata kule Momba anafanya vizuri, kwa sababu kazi zao. Na mimi nasema proud ni mwenyekiti, unajua unanikagua, upo kwenye wiki la kunikagua, na mimi unapopita kunikagua kwa sababu nafahamu kazi zimefanyika vizuri, wala sitembei kama nimefungwa mikono, nasema mwenyekiti njoo nikuoneshe, njoo nikuoneshe, njoo nikuoneshe. Lakini nafanya hivyo nikiwa na wewe kwa sababu hawa halmashauri wamefanya vizuri. Kazi zinaendelea. Hakuna iliyofanya nini? Iliyosimama. Sisi haya tumezungumzia mambo yetu ya wapi? Ya Momba. Na nyie mnafahamu ni mambo yalikuwa ya kwenye ilani. Kwenye ilani ya 2020. Tutajenga kila shule, kila mkoa shule ya nini? Ya wasichana. Kwenye bajeti hii ya mwezi wa 7 ya safari imetengwa pesa. Shule inaanza kujengwa. Tena inajengwa Momba. Tena inajengwa Tunduma, shule ya wasichana tena inajengwa Mpemba. Kwa hiyo mchungaji, pongeza. Ndiko shule inakwenda kujengwa. Uongo kweli? Yenye thamani gani?
Bilioni 4.
Bilioni 4, milioni 4,000. Ni wachungaji, nataka muelewe. Milioni ngapi? Milioni 4,000. Halafu mtu anakuja anakuambia mambo hayaendi. Hayaendi wapi? Hayaendi wapi? Ulitaka nini? Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tusitende dhambi ambazo kwa kweli hata shetani atakataa kwamba hahusiki. Yes. Kwamba hapo mimi makini nakumbuka kwenye Biblia, sijui kuna dhambi gani ni Paulo alikuwa anaandika, nyinyi mnakumbuka wachungaji, akawa anasema kuna dhambi huko inafanywa, yani ambayo
Shetani mwenyewe anashangaa, anashangaa.
shetani mwenyewe anashangaa. Wewe unasema mambo hayaendi, hayaendi vipi? Kwa hiyo hapo tunazungumzia mambo yaliyotekelezwa hapa kwetu Momba hayajawahi kusimama hata siku hii. Wafanyakazi nyie wenzangu, kuna mtu amepunguziwa mshahara? Nani amepunguziwa mshahara? Sana sana vyeo vya kikazi kuna watu wamepata kwa muda mrefu walisema hawajapata vyeo, si ndio hivyo? Halafu unamkuta naye anasema yani mambo hayaendi. Ulitaka ufanyiwe nini? Ulitaka ufanyiwe nini? Tusiposema sisi akina Lulandala tutakuwa wanafiki. Momba oye! Tanzania oye! Mama Samia oye! Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Hakuna shughuli imesimama, hakuna. Hata tungeenda kwenye miradi ya kitaifa, hata tungezungumzia miradi ya kitaifa leo, SGR ilikuwa inajengwa, imesimama kujengwa. Mama ameingia mkataba mara ngapi toka ameingia? Na mnafahamu ameingia mwezi wa 3 katikati, sijui mwishoni. Hii aliyo sign juzi ilikuwa ni ya pili. Alianza kule Kisaki kwenda, halafu amekuja hii ya pili Makutupora hivyo. Ni wa pili. SGR inaendelea. Nyerere Hydropower bado inaendelea kujengwa.
Miradi mikubwa ya nini hiyo? Ya kitaifa. Barabara ndio ni TARURA, TARURA simama. Twende kwa data. Na unaweza ukashangaa TARURA mwenyewe ukiongea naye anaanza kuambia mambo hayaendi. Wewe unasema mambo hayaendi saizi. Mwaka jana ulikuwa na shilingi ngapi za kufanyia kazi kwenye wilaya yako? Tunduma ulikuwa na shilingi ngapi?
Milioni 600.
Milioni 600. Mwaka huu kwenye bajeti hii ambayo sasa ya mwezi wa 7 una shilingi ngapi?
Bilioni 4.
Bilioni 4. Momba ulikuwa na shilingi ngapi?
Momba ni kwa milioni 700.
Milioni 100.
7.
Mwaka huu una shilingi ngapi?
Na bilioni 3.
Hivi mnaelewa ninachokisema mimi? Halafu mtu anasema mambo hayaendi. Alitaka au ulitaka nyumbani kwako tuje tufanye nini? Yaani unaposema mambo hayaendi. Mheshimiwa Rais Samia hajafeli na Mungu amemjalia. Ameanza kwa kasi ya ajabu. Na mimi naogopa. Ameanza kwa kasi kubwa mno hadi unawaza mama, hii pumzi mpaka mwisho itawezekana? Ni kubwa mno. Lakini juzi amejibu. Amesema mimi sifanyi kwa ajili ya uchaguzi. Mimi nafanya kwa sababu nimeapa kuwatumikia Watanzania. Na nyinyi mnafahamu hata kwenye viapo vya ndoa wanawake wao waaminifu sana kuliko sisi. Yaani wakiapa wanajaribu kuitunza ndoa yao kuliko sisi. Kwani uongo? Kwani uongo? Sikufikiria nitasema mpaka huku. Lakini labda kwa sababu nimewaona wachungaji wangu na hasa mchungaji wangu kabisa mzee Mbogela hapa, imenisaidia niseme kabisa kilichopo moyoni. Watu waache maneno maneno ya kumuonea rais. Rais anafanya kazi kwa namna ya pekee. Na haya nimeyasema kwa ujasiri kwa sababu hawa wenzangu nilionao meza kuu tumeteta sana. Sisi tunamuunga mkono Rais Samia na ikiwezekana tunamuunga mkono kuliko mtu yeyote. Sisi
Kwa vitendo.
kwa vitendo. Kwa vitendo. Kwa sababu ametupa kazi ya kufanya. Mwenyekiti, uko busy kukagua miradi, ungekagua miradi gani kama hakuna pesa ambazo zinakuja huko? Hakuna. Mkurugenzi, uko busy sana na watu wako mpaka mnagombana. Every day mko busy, mpo site. Lakini huo busy umesababishwa kwamba serikali kuu wamekuwa waaminifu, wanaleta fedha chini. Sawa jamani? Sana sana kila kinachopatikana. Mimi namwita Mheshimiwa Rais ni mama wa ukweli. Pesa ikipatikana kwa tozo, yani ndio tofauti najaribu kuiona. Na wala mimi si challenge yoyote, lakini nazungumzia sasa aliyepo. Pesa ikipatikana kwa tozo, anawaambia hii hela ni ya tozo ya simu. Yaani kwa mfano ile kituo chako cha afya kile. Hiki kituo cha afya cha kwenye kata ya mwenyekiti, kile tunajua ni kituo cha tozo ya simu. Yaani yeye hafichifichi. Ni tozo. Kama hela ni ya mkopo, anawaambia haya ni hela za mkopo, tena mkopo fulani. Kama ni hela ni kodi mmekusanya, yani open open open, hiyo ndo dhambi. Yaani hilo ndo kosa. Kama hilo ni kosa basi na sisi tunajiunga umo umo. Kwa mimi ukiniuliza leo, najua nina vituo kadhaa vya tozo, nina vituo vya kadhaa vimetokana na mkopo wa COVID, nina shule kadhaa za hivi, za hivi, za hivi. CCM oye!